Basi nakukaribisha katika awamu nyingine ya michezo kwa siku hii ya Jumatano kama ada yetu. Upo nami Philip Cyprian pamoja na Boniface Wambura, mtendaji mkuu katika masuala ya ligi. Na ikumbuke kwamba ligi kuu soka ya Vodacom inaanza Septemba 12, siku chache zijazo kuanzia hii leo. Tutazungumza mambo mengi, lakini nikupe tu vidokezo vya michezo ambayo imechezwa usiku wa kuamkia leo. Kule Marekani kulikuwa kuna mchezo mkali sana wa robo finali kati ya Serena Williams pamoja na dada yake Venus, na katika mchezo huo ni kwamba Serena ameibuka na ushindi wa seti 2-1 na kumtoa dada yake Venus, na hivyo basi kwenda katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya wazi ya Marekani kwa ushindi wa pointi 6-2 na 6-3, wakati yeye Venus akishinda seti 1 kwa 6-1 katika michuano hii ya US. Lakini pia jana kulifanyika mchezo mwingine wa kuelekea kule nchini Ufaransa, ambapo England walicheza na Uswizi, na katika mchezo huo England ilishinda magoli 2-0, wakati pia Wayne Rooney akipachika goli katika mchezo huo uliochezwa pale Wembley. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Slovakia walicheza na Ukraine wakaenda suluhu katika mchezo huo, na Belarus walicheza na Luxembourg, na katika mchezo huo Belarus wakaibuka na ushindi wa magoli 2-0. Sweden walicheza na Austria, na katika mchezo huo Austria wakaifunga Sweden magoli 4-1, Sweden wakiwa nyumbani wamepigwa kisago cha magoli hayo. Na Moldova walicheza na Montenegro, na Montenegro kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Tutazidi kukupa nini ambacho kinaendelea katika upande wa michezo, lakini mada kuu ya leo tunaiangaza ligi kuu soka ya Vodacom ambayo inaanza Septemba 12, na naye mtendaji mkuu hapa katika bodi ya ligi Boniface Wambura. Boniface, karibu sana. Tuna saa chache kabisa kuelekea katika msimu mwingine tena mpya wa ligi kuu. Kwanza kabisa, matayarisho yako vipi wakati tulikuwa tuna dakika hizo chache na masaa machache kuelekea katika mtanange huo?
Ya, asante sana kwa kupata fursa nyingine ya kufika kwenye studio zenu za Azam TV. Kwenye upande wa Vodacom Premier League maandalizi yanaendelea kwenye maeneo yote. Tuko katika hatua za mwisho kama ulivyosema za kuanza michuano ya ligi kuu ya Vodacom kwa msimu wa 2015-16. Kwa hiyo Jumamosi tutakuwa tuna mechi 7 na Jumapili tutakuwa tuna mechi 1. Kwa hiyo maandalizi yako kwenye maeneo mengi, kuna masuala ya viwanja, masuala ya waamuzi, masuala ya vifaa, lakini swala kubwa zaidi ni timu zenyewe zilizofanya maandalizi kwa ajili ya hizo mechi na uendeshaji kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye maeneo yote tuko vizuri. Kikubwa tunawataka tu washabiki wajipange kwa ajili ya kupata burudani kwa msimu huu mpya, na tunatarajia safari hii action zitakuwa nyingi zaidi kwa sababu kuna Azam Sports HD. Tunatarajia watu watapata burudani zaidi, lakini kikubwa ni kwamba msimu huu tutakuwa tuna mechi 240 kulinganisha na zile 186 za msimu uliopita, kwa sababu idadi ya timu imeongezeka. Tutakuwa tuna timu 16 badala ya 14 za msimu uliopita.
Naam, basi kama ilivyo ada ni kwamba ni kweli Azam Sports HD 411 ndio itakayohusika pia katika masuala haya ya ligi kuu soka Tanzania bara, na pia usisite kwamba kuna La Liga nayo itaendelea katika weekend hiyo mara baada ya timu kumaliza hizi za taifa kumaliza kucheza michezo yao ya Ulaya. Kwa hiyo basi tutaendelea pia kama ada tulivyoanza katika michezo miwili ya awali ya ligi ya La Liga. Na basi vipi kuhusiana na swala la waamuzi, nao wako vipi kama bodi ya ligi?
Ya, kwenye upande wa waamuzi ndio kwenye ligi ya msimu huu kutoka kuna mabadiliko, kusema kwamba mabadiliko kama nilivyozungumza mwanzo, kuna idadi ya timu zimeongezeka. Lakini vile vile kwa upande wa waamuzi tunashukuru kamati ya waamuzi ya TFF imefanya marekebisho, na marekebisho ya kwanza ni idadi ya waamuzi wakati ambao watachezesha hizi mechi. Kwa sasa hivi kutakuwa kuna select referees wasiozidi 20 ndio wameteuliwa kwa ajili ya kuchezesha hizi mechi
wakati,
na wale assistant watakuwa kati ya 35 na 40, kwa sababu haya marekebisho yamefanyika kwa lengo la kupata wale waamuzi kwa maana ya elite, wale wenye uwezo wa juu katika kutafsiri hizi sheria. Sio kwamba wengine hawana uwezo, isipokuwa imefikia mahali kwamba tuwe na kundi fulani la waamuzi Ambao watachezesha kwa kiwango cha juu, na hawa sio kwamba ni garantii kwa sababu wameshaingia kwenye kundi hilo la 20. Mmoja wawili wakionekana wanateteleka au idadi yoyote ile watabadilishwa, wataingizwa wengine, kwa sababu tuna kundi kubwa sana, tuna pool kubwa sana ya waamuzi, lakini tukaamua tuwe na waamuzi ambao wana kiwango cha juu. Kwa hiyo kwenye hili kundi la hao waamuzi wakati 20 wamo wale vile wenye beji za FIFA, na kwenye lile kundi la waamuzi 35 hadi 40 wale wasaidizi, kuna vile vile wenye beji za FIFA, na kuna waamuzi ambao ni wazoefu, wameshachezesha ligi hii kwa kipindi kirefu, kwa hiyo uzoefu wao utasaidia zaidi. Lakini kuna waamuzi vile vile ambao vijana wanakuja juu na wamepata nafasi ya kuingia kwenye kundi hilo.
Na tukizungumzia kuhusiana na michezo sasa inaanza siku ya Jumamosi na Jumapili, tunaamini kabisa mlianzisha mfumo wa bingwa angalau kupongezwa. Hii pia mara hii ipo?
Moja of course, moja ya maeneo ambayo yalikuwa ni ya maandalizi ni marekebisho kwenye kanuni zinazoendesha ligi kuu. Kwa hiyo itakuwepo hiyo kwa maana ya bingwa kupewa heshima yake kwenye hiyo mechi, kwa sababu ni swala ambalo limeingia kwenye kanuni. Kwa hiyo kwenye marekebisho ya kanuni kuna vitu vingi ambavyo viliingia, vilifanywa kwenye kikao cha kamati ya utendaji ya TFF, nafikiri ilikuwa ya Juni 20 ilifanyika Zanzibar. Kwa hiyo hii ilitokana na mapendekezo ya wadau mbalimbali wakubwa wakiwa ni klabu zenyewe ambazo zinacheza hii ligi kuu. Kwa hiyo mapendekezo mengi yale ambayo walikuwa wameyatoa kwenye bodi na bodi tukayapeleka TFF. Kwa hiyo mengi, idadi kubwa ya yale yameingia. Eneo moja ambayo naweza nikakumbuka haraka haraka kwa kuna eneo la msimu uliopita tulikuwa tuna eneo la kadi tatu za njano, kama mchezaji anapata fursa au timu inapata fursa ya kuchagua ni mechi gani akose. Kwa hiyo klabu katika kikao na bodi, klabu nyingi sana hazikuridhika na ile kanuni, zikapendekeza kwamba irudi kama awali, kwamba ukipata kadi tatu za njano mechi inayofuata unasimama, kwa sababu ile nayo ilikuwa ina changamoto zake kwamba ni lazima klabu ziandike.